Mtazamaji wa kipindi cha Mzee wa Upako TV, ni wakati mzuri ambao Mungu ametujalia tuweze kujifunza mawili matatu yale ambayo yatakuletea ushindi na ufumbuzi wa matatizo yanayotukabili binadamu tukiwa hapa duniani. Biblia inasema maisha ya mtu ni machache lakini yamejaa tabu. Maisha ni machache, yamejaa tabu, yamejaa changamoto. Changamoto ambazo tunapitia kama binadamu zinatokana na sababu mbalimbali, ama sisi wenyewe binadamu tunazalisha changamoto, kwa maana katika tunageuka tunakuwa wezi, majambazi, wala rushwa, waasherati, wazinzi, watu ambao tunafanya kila namna ya machafu, tunatendeana ubaya sisi kwa sisi. Kwa hiyo pia hata uwepo wa binadamu wenzetu nao ni changamoto. Sasa kuna wakati binadamu anapoteza binadamu, anakuwa zaidi ya mnyama. Tunaishi na watu ambao ni wabinafsi sana tu. Tunaishi katika dunia yenye ubaguzi mkubwa wa kidini, ubaguzi wa kimakabila, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa jinsia. Tunaishi katika ulimwengu wa mimi nipate. Hakuna mtu anataka mwenzake apate kuliko yeye, hata akiwa rafiki yako. Hakuna anayekubali apate upate wewe kuliko yeye. Sasa changamoto nyingine duniani, tunakabiliwa na manguvu ya giza. Tuko katika dunia ambayo ina nguvu za giza, ina nguvu za giza. Kwa sababu pia hata uelewa wetu tofauti kuhusu mambo nayo ni tatizo. Huyu anaelewa, huyu haelewi, huyu anafahamu, huyu hafahamu. Hayo pia nayo ni matatizo. Huyu anaelewa hivi jambo lile moja, huyu katika hilo ana uelewa wake. Hayo nayo yanachangia maisha kuwa na changamoto nyingi. Tunaishi na watu wenye viburi, wenye dharau, sababu wana nafsi, wana kiburi, wanakuwa na dharau, wanakuwa jeuri. Naishi katika dunia ambayo watu wamepoteza upendo. Watu wamepoteza upendo, ule upendo wa kweli. Kwa hiyo ni vizuri tukatafuta ufumbuzi. Ufumbuzi wa shida zingine tunaupata katika mambo ya sheria. Yako mambo mengine tunapata ufumbuzi mahakamani kwa vyombo vya kisheria, ingine tunapata ufumbuzi kwa kufanya kazi kwa bidii, ingine hospitalini, tukiugua hospitalini. Lakini yako mambo mengine ufumbuzi wake uko kwa Mungu. Na hapo ndipo mimi ninajitokeza, au ndipo pale watumishi wa Mungu wanatokea, pale ambapo jambo hili linahitaji ufumbuzi wa kimungu. Kupatikane watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu na kadhalika. Hapo ndipo wapewa talanta wanapohitajika, watu ambao Mungu aliwaita kwa ajili ya kazi hiyo mahususi. Kimsingi ufumbuzi wa mambo yote unamhitaji Mungu, kwa maana hata huko mahakamani Huko mahospitalini, huko kwenye kazi, kwenye viwanda, kwenye kilimo, kwenye mambo ya import and export. Pasipo Mungu hatuwezi kufikia suluhu ya hakika. Suluhu yakini tunaipata pale Mungu akiwepo, kwa maana Mungu ana sifa mbili, yeye ni Alfa na Omega kama Yesu. Lakini Mungu hana mwanzo, hana mwisho, hana mipaka. Kila sekta inamhitaji Mungu. Kila sekta inamhitaji Mungu. Sekta ya madini inamhitaji Mungu. Kwenye sekta ya afya tunamhitaji Mungu. Kwenye sekta ya utalii tunamhitaji Mungu. Katika sekta ya viwanda tunamhitaji Mungu. Katika sekta ya uzalishaji wa mazao mashambani tunamhitaji Mungu. Katika taasisi zote za kidini, za kisiasa, Mungu anahitajika. Hata katika taasisi ya ndoa, mume na mke, Mungu anahitajika. Ujumbe wangu wa leo unatoa kitabu cha nyaraka ya Mtume Paulo, inasema kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mashindano yetu sisi hususani yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Mashindano ya binadamu yanatengenezwa, yanaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya kibinadamu. Kwa macho ya nyama huwezi kuuona ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaonekana kwa njia ya kiroho hivyo hivyo, ama kwa Biblia, ama kwa zile huduma tano, kwa makalama ambayo Mungu amewajalia watu wake. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Hapa pana somo kubwa. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Mungu na uwezo wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nguvu na uwezo wa nguvu zake. Uhodari ni zana pana inayoambatana na utafiti. Mtu hodari pia ndani yake kuna utafiti. Uhodari ni matumizi mazuri ya akili. Mtu anapata sifa ya kuitwa hodari ni pamoja na uwezo wake mkubwa wa matumizi ya akili. Sasa miongoni mwa matumizi ya akili ni utafiti. Mtu hodari au mtu mtafiti aamini kila jambo. Mtafiti kabla hajaamini kwanza ufanye uchunguzi. Ningeliomba tungetoa kwanza Facebook na Instagram tuandike namba za kupiga, itakuwa vizuri. Hello?
Halo, nilikuwa nahitaji maombi.
Ndio. Haya, nipigie baada ya muda kidogo. Mtu anaamini jambo baada ya kufikiri. Mtapiga simu baada ya nusu saa. Baada ya nusu saa wale ambao wanahitaji maombi watapiga simu baada ya nusu saa. Kwa hiyo anasema mjinga anaamini kila kitu, lakini mwenye akili kabla hajaamini kwanza anafanya utafiti. Mjinga huwa hasemi jambo bila kufanya utafiti. Mwenye akili ni mjinga tu anaweza kusema makubwa akaropokaropoka bila kufanya utafiti. Ndio. Na kuombea mtazamaji wangu wa Instagram, Facebook, mtazamaji wangu wa YouTube, msikilizaji wa City FM, msikilizaji wa KFM ya Tanga, uwe miongoni mwa Watanzania wenye akili ambao hawasemi jambo bila kufikiri, hawasemi jambo bila kufanya utafiti, na wala waamini jambo bila utafiti, hasa katika siku za mwisho hizi ambazo zimejaa ulaghai mwingi, umimi mwingi. Lazima Uwe unaamini jambo baada ya kufanya utafiti. Kwa hiyo muwe hodari katika uwezo na nguvu zake. Neno kubwa sana la Biblia. Muwe hodari katika uwezo na nguvu zake. Kwa nini tuwe hodari? Mkiacha kuwa hodari, lakini vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuweza kuzipinga hila za shetani. Lusifa. Lusifa ndio mkuu wa mashetani wote. Lusifuge ni mfalme wa majini. Sio majini, majini. Majini ni uchawi wa kishetani. Kuna viumbe wanaitwa majini. Majini. Majini ni viumbe, ni uzao wa shetani kwa ufupi, kwa mujibu wa Biblia. Ni roho ambazo shetani anazitapika kuja duniani kuleta uharibifu. Kitabu cha Ufunuo kinasema shetani hutapika roho duniani kama vyura ili kuwadanganya hao wakao duniani. Majini hawa wana maumbo kama vyura. Ili muweze kuwapinga hawa, vaeni silaha zote za Mungu, kuweni hodari katika nguvu na uwezo wake. Tunapata nguvu za Mungu kwa imani na kwa maombi na kuyatenda matendo yanayopatana na kuamini kwetu. Hapo ndipo tunapata nguvu na uwezo wake. No imani, no maombi, no matendo yanayolingana na imani yetu, basi mbele ya shetani tunakuwa dhaifu. Dunia ina mengi sana, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ndio maana pale juu nimeanzia kuzungumzia changamoto ambazo binadamu zinamkabili. Miongoni ya changamoto nzito ambazo binadamu zinatukabili ni mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho ya nyama. Na ni ukweli usiopingika, madhara mengi sana yanayopata binadamu yanatengenezwa kwa 80% na ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa wachawi, ulimwengu wa majini. Majini ni aina ya mapepo. Biblia inataja aina tatu za mapepo. Kuna pepo wachafu, kuna pepo wa mauti na kuna majini. Kitabu cha Isaya kinazungumzia sehemu ambayo majini yanakaa. Majini wanakaa kwenye manyumba wasioishi watu. Majini wanakaa chini ya bahari. Majini yanakaa makaburini. Majini yanakaa kwenye mapango na misitu. Lakini pia majini yanakaa katika mili na nafsi za watu. Majini pia yanaweza yakafugwa. Kuna aina ya majini yanafugwa, ndio. Sababu majini unaweza kuyaita yakaja. Kuna namna ambavyo washirikina wanaita majini yaje kuwasaidia kufanya baadhi ya mambo. Sasa katika ulimwengu huo wa kishetani ndio kuna roho aina zingine za majini, na hawa sio majini, hawa ni pepo. Kwa mfano mizimu ni aina ya mapepo, mapepo, mashetani. Mizimu ya ukoo. Mizimu ya ukoo ni malaika wanaozaliwa na mtu anapozaliwa, lakini malaika wa kuzimu ni sehemu ya wale malaika salusi moja walioasi na shetani kule mbinguni, wakageuka wakawa mashetani, wamefungiwa katika shimo la chini. Kwa mtu anapozaliwa anakuja na viumbe wawili katika ulimwengu wa roho. Kiumbe mmoja anatumwa na Mungu anaitwa malaika, na wa pili anaitwa mzimu. Unazaliwa na mzimu wako. Kwa yule malaika wa kuzimu yule anakuwa sambamba na wewe. Unaoyasema ananukuu, unaoyaahidi ananukuu. Kama uliahidi nyumba hii nikifa apewe mtoto wangu wa kwanza au wa pili, ananukuu. Unapokufa yule malaika wa kuzimu anabaki duniani kusimamia mambo yote ambayo wewe ulikuwa unayasema. Kwa hiyo anageuka kuanza kuwatesa wale ambao uliwaacha. Kwa mfano, marehemu akifa Lazima pete yake ya ndoa muvue, asizikwe nayo. Baadhi ya nguo mziache, mgao wa nguo wagawie mama, kama akiwa mwanamke wagawie wadogo zake wa kike au dada zake na kadhalika na kadhalika. Mgao ule ukaenda ndivyo sivyo, mkafanya mambo kinyume na maagizo ya marehemu, ule mzimu ule, yule malaika wa kuzimu ambaye alizaliwa na huyu marehemu wetu anatokea, anaanza kusumbua hiyo familia, akiwataka mwende kutambika kwenye kaburi la marehemu na kadhalika, mmeuza shamba. Ndio maana kimsingi mtu akisha kufa huwa harudi duniani. Kile kinachokutesa ambacho wengi mnaita mzimu, anakuwa sio mama yako au babu yako, ni malaika wa kuzimu, shetani, mzimu, kivuli cha marehemu, sio yeye. Ndio maana usiache kwenda kufagia kaburi la mama kwa kisingizio kwamba ni ibada ya shetani. Hapana, fagia kaburi la mama yako, baba yako, babu yako, kwa maana ya kuenzi mawazo yao mazuri ambao walikuwa wanawapa wakiwa hai, kuenzi mchango wao mkubwa katika maisha yako. Unapoenzi mawazo mazuri ya wazazi, unauisha kauli zake ambazo alikuwa anawaambia: msitukane watu, msigombane na jirani, usidhulumu, mheshimu mkeo, pende mme wako. Unauisha yale maneno kwenu. Kwa hiyo kufagia makaburi ya marehemu wetu, hatuabudu mizimu, tunakwenda kuuisha mema yao katika maisha yetu ambao walituachia. Sasa kinachokuwa kinatutesa ni kile kivuli chake, lile pepo la kuzimu ambayo lilikuja siku anazaliwa. Na si watu wote wakizaliwa wanakuja na mzimu. Wengine wao hawaji nao, lakini walio wengi wanakuja, hasa wale watu wazito ambao wanatoka katika koo nzito. Ndio maana kunakuwa kuna nguvu kubwa sana kwenye makaburi ya watu mashuhuri. Ndio maana wenzetu walioendelea Amerika na kwingine kote, watu mashuhuri wote wao wanawazika kwa siri. Kuna mtu yote mashuhuri. Ndio maana mpaka leo watu hawajui kaburi la Michael Jackson liko wapi, inajua familia peke yake. Watu wote mashuhuri wanazikwa kwa siri, kwa maana sehemu ambayo wanakaa marehemu ugeukaga kuwa ibada. Watu watakuwa wanakuja pale kufanya ibada, matambiko, ili kuuisha ile nyota ya yule marehemu. Kuna usi ndio. Sasa kabla sijaendelea, tupate tangazo kisima cha hekima au utaratibu wa ibada. Tupate tangazo kutoka studio, afu tutarejea.
Mabibi na mabwana,
Maana ya kwako ni ya milele.
Ijumaa hii saa 9 alasiri na kuendelea, kituo cha maombezi GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako Katapila, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anton Lusekelo
Kwenye side. Watashindana lakini watashinda, watashindana lakini watashinda. Haleluya!
akishirikiana na watumishi wa Mungu wa jiji la Dar es Salaam. Ijumaa hii saa 9 alasiri na kuendelea, wamekuandalia maombezi maalumu yatakayoambatana na kunywa damu na kula mwili wa Kristo. Ni maombezi ya upako, ni maombezi yatakayokufungua na kukukomboa katika taaluma na kazi yako. Je, umeombewa sehemu mbalimbali na bado unateseka? Je, umefungwa na nguvu za giza, kila unachofanya hakifanikiwi? Je, unateswa na magonjwa sugu? Kwa kupitia maombezi haya maalum utafunguliwa. Kwa kupitia maombezi haya maalum utawekwa huru. Kwa kupitia maombezi haya maalum utapata amani ya moyo. Kwa maombezi ya mzee wa upako, wengi leo wanashuhudia ukuu wa Mungu kwa shuhuda nzito nzito. Usihangaike, njoo upokee muujiza wako kwa neno la mzee wa upako. Wengi leo ni mitume, maaskofu, wachungaji na manabii, na wanamtumikia Mungu kwa viwango vya juu zaidi. Ni wakati wako kupokea neno la kinabii. Jumamosi hii, ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja yatafanyika. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Jinsi ya kufika popote unakotoka, fata barabara ya Mandera, shuka Riverside, fata barabara ya Mzee wa Upako, mita chache utafika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside, ngome kongwe ya maombezi. Pia hapo Riverside utaona magari yetu aina ya Land Cruiser Hardtops na Town High zitakubeba bure mpaka mahala pa maombezi kwa Mzee wa Upako. Kwa maelezo zaidi tupigie 0769112129. Mabibi na mabwana, kwa Mzee wa Upako ndiyo habari ya mjini.
Oh, kwa imani we. Oh, kwa imani we. Oh, kwa imani.
Mabibi Ijumaa hii saa 9 alasiri na kuendelea kwenye kituo cha maombezi GRC Ubungo Riverside kwa Mzee wa Upako, Katapila, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anton Lusekelo
Pako ni ya milele. Watashindana lakini watashinda, watashindana lakini watashinda. Haleluya!
akishirikiana na watumishi wa Mungu wa jiji la Dar es Salaam. Ijumaa hii saa 9 alasiri na kuendelea, wamekuandalia maombezi maalumu yatakayoambatana na kunywa damu na kula mwili wa Kristo. Ni maombezi ya upako, ni maombezi yatakayokufungua na kukukomboa katika taaluma na kazi yako. Je, umeombewa sehemu mbalimbali na bado unateseka? Je, umefungwa na nguvu za giza, kila unachofanya hakifanikiwi? Je, unateswa na magonjwa sugu? Kwa kupitia maombezi haya maalum utafunguliwa. Kwa kupitia maombezi haya maalum utawekwa huru. Kwa kupitia maombezi haya maalum utapata amani ya moyo. Kwa maombezi ya Mzee wa Upako, wengi leo wanashuhudia ukuu wa Mungu kwa shuhuda nzito nzito.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kupitia upako wa mzee wa upako nimepata mtoto, leo naitwa mama. Nashukuru sana Mungu. Na mimi leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana.
Tumeenda Muhimbili kote, Dodoma, kwa magaino wote mpaka Muhimbili, tukawa tunakuja kila baada ya mwezi tuna attend kliniki, lakini bado hatukufanikiwa.
Mama Grace, baada ya miaka 10 mimba zimeharibika ngapi?
Ndio. 6.
6.
Huyu ndio wa kwanza Grace.
Muhimbili walikuwa wanasema nini?
Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba, naenda kubeba mimba tena.
Zinaharibika.
Hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba.
Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto wa Grace.
Ndio nimepata mtoto Grace.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni askari.
Sioni chochote, nimepona. Sioni chochote. Leo sioni chochote. Hapa hapa.
Kwa naumwa bwana. Nilikuja hapa hali yangu mbaya, lakini na furaha, yani nimepona.
Jamani, sio uongo, nimefanya biashara, bodaboda wananiambia mbona tunakulipa hata tukusumbui. Nikamwambia ni mambo ya Chifu Mwantembe.
Usihangaike, njoo upokee muujiza wako kwa neno la Mzee wa Upako. Wengi leo ni mitume, maaskofu, wachungaji na manabii, na wanamtumikia Mungu kwa viwango vya juu zaidi. Ni wakati wako kupokea neno la kinabii. Jumamosi hii, ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja yatafanyika. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Jinsi ya kufika popote unakotoka, fata barabara ya Mandera, shuka Riverside, fata barabara ya Mzee wa Upako, mita chache utafika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside, ngome kongwe ya maombezi. Pia hapo Riverside utaona magari yetu aina ya Land Cruiser Hardtops na Town High zitakubeba bure mpaka mahala pa maombezi kwa Mzee wa Upako. Kwa maelezo zaidi tupigie 0769112129. Mabibi na mabwana, kwa Mzee wa Upako ndiyo habari ya mjini.
Oh, kwa imani we. Oh, kwa imani we. Kwa hiyo asante, tumerejea.
Unatazama Mzee wa Upako TV na unasikiliza kupitia KFM, CTFM Radio, Instagram, Facebook na YouTube. Kwa hiyo anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Neno hili si dogo, si dogo. Hila za shetani ni miongoni mwa changamoto nzito ambazo binadamu tunakutana nazo. Hila za shetani zinasumbua maisha ya watu wengi, zinakwamisha juhudi nyingi za watu za kujikwamua katika umaskini, kukwamua taaluma yako, familia yako. Maana katika hila za shetani ndimo kuna uchawi na kuna aina mbalimbali za mapepo ya kichawi. Maana uchawi hauko aina moja, kuna nguvu za kichawi zaidi ya 3000. Naweza kusema urozi, mikota, matunguli, yani matakataka mengi ya kichawi. Hapa hila za Ibilisi. Hapa unakuta kuna uchawi, kuna ushetani ndani ya mziki, ushetani ndani ya mpira, mpira huu tu wa Manchester, Madrid, Simba na Yanga. Yani kuna mifumo ya kishetani humo, kuna mifumo ya kishetani ndani ya hata ndani ya makanisa. Shetani yumo anafanya kazi zake. Hila za Ibilisi. Kila mahala shetani ameweka mkono, kwa sababu mtu mmoja, binadamu mmoja ana majini 300 yanamzunguka. Ndio maana hapa inaitwa tunashindana na majeshi. Yaani mtu mmoja una roho zaidi ya 300 za kichawi ambazo zinakuzunguka popote ulipo. Hata hapa ninaposema kuna roho 300 za kijini, za kichawi, za kishetani zinakuzunguka kwa aina na aina. Kwa mfano, kuna wale majini, uchawi wa kijini ambao watu wengi wanaujua, makata. Lakini kuna jini jabali. Ni aina makabila 70 ya majini inaitwa Jabal. Jabal wanatoka ukoo moja na Maimuna. Mahali penye jini Maimuna pia pana Jabal. Yeye Jabali anahusika sana na mikataba ya kifedha, ya kiuchumi sana. Na ni miongoni mwa majini matali sana. Lakini kuna jini kabisa katika mambo ya nuksi. Wewe unajua nuksi zote hizi ambazo watu wanapitia zizo nyingi. Latifu, jini Latifu ni jini ambaye akikuvaa kivuli chake ukiwa nacho ni mikosi kwa kwenda mbele, ni balaa kwenda mbele. Washirikina wanaita ni jini wa kimavi, yani jini hatari, akikuvaa unanuka. Unanuka, anaingia na umaskini wa kutisha. Ulikuwa unapata tenda nyingi, unachapa kazi nzuri, akikuvaa wewe una usini, baadaye kufanya kazi unasinzia. Jini anzuruni. Unaona? Hasa tofauti ya na hawa wako wengi. Mtu mmoja tu una majini zaidi ya 300. Ndio hapo Mtume anasema hapa mnapambana na majeshi. Ndio maana Yesu alisema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Sababu aliona hali halisi ya vita ambavyo tunavyo. Na ndio maana katika maombi ya msingi Yesu ambayo tufundisha alisema mnapoomba mwambeni Baba usituache mikononi mwa adui. Yesu alifundisha mnapoomba semeni Mungu Baba usituache mikononi mwa adui. Fikiri mtu mmoja tu, mchungaji kama mimi mmoja hapa, kuna majini 300. Mke wangu kuna majini 300. Jirani yangu hapo kuna majini 300. Lusifuge, sijui nini, sijui Ruyati, sijui jini Bedui, na kadhalika. Jioni hapa nitakuwa nafundisha aina za majini na kazi zake na namna ya kuyashinda. Jini Girigita ambaye anakaa chooni na kwenye mabafu.
Na watu wakiamua kumtafuta Girigita, jini Girigita, wanamwita yule, afu wanamtuma aende mahali kumua mtu kwa stroke. Mara nyingi stroke watu wanazipata kwa uchawi wa jini Girigita. Sasa mtu mwingine anasema mzee upako, mambo ya elimu ya majini mimi inanisaidia nini? Mimi nataka kujua neno moja tu, Yesu alikufa kwa ajili yangu, alimshinda. Wewe ni maamuma. Tusingemshinda Idi Amin bila kujua uwezo wake. Mchina anatamba kwa sababu anajua uwezo wa Marekani. Huwezi kumshinda adui kama hujui uwezo wake. Hata mabox hawa wanaangalia mwenzangu huyu anatumia mkono gani na mimi nini mkono gani kabla ya mchezo, anamsoma kwanza adui yake. Huwezi kumshinda adui kama hujui silaha zake. Ndio maana imeandikwa hapo katika kitabu cha Efeso, iweni hodari. Uhodari ni matumizi mazuri ya akili, ni utafiti unaoongozwa na roho ya ufunuo, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufunulia aina ya nguvu za giza, aina ya majini, aina ya uchawi, ili kukumbana na watu wenye matatizo kama haya, kuwasaidia, usibabaike, usipapase. Kwa maana huwezi, ndio usipapase, lazima ujue. Kwa mfano leo nimepata mama mmoja ametoka Kahama, ni mfanyabiashara wa madini. Miaka mingi kama 16 iliyopita nilimwambiaga hapa, akawa tajiri sana, sijui alipotelea wapi, bado leo amekuja hapa. Nilipomuona tu nikaona ana roho ya utajiri, ila amezingirwa na mikosi mingi. Nimwambia njoo hapa kwenye maombi siku 4 kabla hujaenda Kahama, afu Jumatatu ile njoo uniage. Niambie baba, sana nakwenda Kahama. Sana nasikia moyoni nikuombee huruma za Mungu. Anaitwa Johari sijui nani mama yule. Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ndivyo mtume anasema tunashindana na majeshi ya pepo wabaya, majeshi. Usifikiri hapo wewe ndio. Ndio maana ukimaliza mambo ya majini unakwenda mambo ya mizimu kama alivyosema. Na mizimu inatesa na familia nyingi. Na dawa ya mizimu ni kukubali kwamba marehemu alikufa, anayesema na mimi kwenye ndoto sio mama, sio baba, ni mzimu uliobeba sura ya baba na mama. Chukua maji ya upako, mafuta ya upako, kemea kwa jina la Yesu. Chukua damu ya Yesu, kemea kwa jina la Yesu. Chukua maneno ya Biblia, kiri maneno ya Biblia ushindi, kemea huo mzimu. Afu kemea, amini kwamba umeshinda. Watu wengi wanaomba umeshinda, lakini ombeni bila kukoma. Biblia inasema kwa sababu mnashindana na hila za shetani na majeshi ya shetani. Na shetani ana uwezo kumtumia mtu mwenye ufa. Anatafuta mtu mwenye ufa moyoni mwake. Maandiko yanasema shetani alimjaza roho Yuda, roho ya usaliti. Shetani anamjaza Joyce roho ya kuchukia. Shetani anamjaza sijui Samueli roho ya kuchukia, kwa kutenga. Anamjaza sijui Alima roho ya kuwapa maadui zako siri zako. Anamjaza sijui Priska roho ya kufanyia majungu. Roho zile shetani anayo. Watu wenye ufa, mtu akiwa na kachukichuki, ana wivu wivu, maana wivu ni dalili ya uchawi. Mara nyingi watu wenye wivu mwisho wanakuwa wachawi. Basi anachukua roho, ule wivu ndio inakuwa fursa kwa shetani kuweka ndani ya mtu ule. Kuna watu kazini kwenu wanakuonea wivu kazini kwako, wale shetani ana boost, anafadhili ile ule wivu wake, anaupa upako wa kuzimu. Basi mtu anakuwa yani usiku mzima anafikiri namna ya kutengenezea fitna. Kuna roho inamforce kukuchongia kwa bosi, kukuchonganisha na wafanyakazi wenzako. Ye mwenyewe kiasili alikuwa na wivu. Ule wivu kwa shetani ni fursa kuanza kumtumia dhidi yako. Ndio maana Yesu akasema, mnapoomba semeni, Baba tuokoe na yule mwovu, tuokoe na mashetani hawa, tuokoe dhidi ya majini na wachawi wanaotuzunguka na roho mbaya chafu za kuzimu. Na mengi ya kusema na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, lakini wakati usingetosha. Labda kwa msaada utapiga simu unayoiona hapo kwa wale ambao wanahitaji ushauri na maombi kwa dakika moja nikiwa hapa studio kabla sijatoka. Namba ambazo unaziona kwenye screen hapo. Utapiga namba 069 11 21 29, 06 0769 11 21 29 kabla sijatoka hapa. Sasa nasema mzipinge hila za shetani, kwa maana hatushindani na nyama. Ndio nasema mtu anakuwa na wivu. Ule wivu kwa shetani ni fursa, anaweka roho ndani yake, anambusti, anamfadhili, anaingia ubia na mtu huyu. Mtu akiwa na wivu kidogo wa kibinadamu, ikifika nyumbani anakusahau wewe anayekuonea wivu. Lakini mwingine hata akiwa nyumbani anakumbuka tu, roho inamuuma kwa ile gari ambayo unapaki pale kwenye parking office. Roho inamuuma ambapo bosi wako kila wakati anakutaja wewe tu, fulani asome hotuba. Roho inamuuma. Na ole kama huyo bosi wako mko kabila moja, ataanza ukabila. Ukabila. Kapata atakaye kusemea. Bosi anampenda kwa sababu kabila lake, ukabila hapa. Ole kama una kibali kwa bosi wako mko dini moja, udini. Umeanza udini. Yaani shida udini umeshaanza. Maana ile roho ya wivu huwa haimpigi mtu, inatafuta mahali penye udhaifu. Na kama mko jinsia tofauti tofauti, nadhani bosi amemind huyu mwanamke. Anapekwa mume wako au kwa mkeo. Roho za wivu zinamaliza watu wengi kwenye maofisi yetu na kadhalika. Hello?
Halo mzee Soko.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Mimi nahitaji maombi, wewe unaongea ongea badala uniombee.
Unasema?
Nahitaji maombi badala mbona usikilize watu?
Kwani mheshimiwa unanilipa fedha, unanilazimisha, unanilipa hela? Si hiari yangu.
Usikilize watu maombi wana.
Kwa hiyo ni hivyo mtu wa Mungu ambavyo nguvu za giza zinafanya kazi huko mahali na mahali. Unaona kama huyo analazimisha nimwombee. Nenda kwa mchungaji wako bwana. Nenda kwa mchungaji wako akuombee. Kwa maana kushinda kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali juu ya falme na mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen. Nashindana na shetani katika ulimwengu wa roho. Nini kifanyike? Cha kufanya ni kuvaa silaha zote za Mungu. Kama nashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nini kifanyike? Nini kifanyike? Ni kuvaa silaha zote za Mungu. Ni kuvaa silaha zote za Mungu. Mtume anasema mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Vaeni silaha zote za Mungu, kwa maana kuna siku imeandikwa ya uovu. Katika maisha kila mtu ana siku yake ya uovu. Uovu ni mkosi, baraha, nuksi, siku ya uovu. Kuchukiwa, kubaguliwa, kutengwa, kukataliwa, siku ya uovu. Yesu akaita saa ya mamlaka ya giza, saa ambayo watu wote walimkataa Yesu wakati anasulubiwa, saa ambayo watu wote walimng'onga Yesu wakati anasulubiwa, saa ya uovu, siku ya uovu, saa ya giza. Kila mtu anayo. Iko siku utapita, maji yatakufika hapa shingoni. Kitakachokunasua hapo ni zile silaha za Mungu ambazo mtume anazisema, silaha za Mungu, silaha za Mungu. Na mkisha kuyatimiza yote, kusimama. Maneno makubwa sana haya mtume anasema, vaeni silaha za Mungu, mkishatimiza yote mpate kusimama. Yaani mara nyingi ukipapalika wakati wa ubaya, utashangaa unakimbilia huku, kumbe adui ndio yuko huko huko. Unakimbilia huku, kumbe adui ndio yuko huko huko. Inabidi usimame, usome mazingira, adui anatokea wapi. Kusimama. Simameni hali mmevaa Kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki. Miongoni mwa silaha ambazo Paulo anasema hapa ni pamoja na injili ya amani. Injili ya amani. Injili ambaye haichonganishi familia. Injili ya amani inaileta jamii pamoja, haigawanyi watu, inawafanya watu waliokosana wapatane. Haichonganishi watu wala koo wala familia. Injili ya amani haimuumbui mtu. Injili ya amani ni miongoni mwa silaha za kumshinda shetani. Haitukani dini ya mtu, injili ya amani, wala haitangazi udhaifu wa watu, injili ya amani. Lakini miongoni mwa silaha ambayo mnaweza kutumia kuyashinda haya mashetani ni imani. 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 Nimesema kama usitoka studio utapiga simu, lakini piga simu ukiwa na adabu na ukiwa na imani. Piga simu ukiwa na imani na adabu na hofu ya Mungu. Usipige simu kama unapiga simu kwenye kilabu cha pombe. Hiyo unapiga simu kanisani, kwenye madhabahuni, kwenye kituo cha maombezi. Na mimi nitakuombea na Mungu atakusaidia. Utapiga simu kwa namba unazoziona hapo. Utapiga simu kwa namba ambazo unaziona hapo kwenye runinga yako. Katika jina la Yesu. Ngao nyingine ni imani. Imani ni uwezo wa Mungu unaotengenezeka ndani yako kwa njia ya kusikiliza hiyo injili ya amani. Injili ya amani ikihubiriwa ndani yako wewe unatengeneza uwezo wa Mungu. Unapokumwamini Mungu katika mambo ambayo hayawezekani, wewe unaamini. Yesu anasema imani ni uwezo unaokuwa ndani ya mtu ambao una uwezo wa kuharibu nguvu ya matatizo yako, kuchoma moto nguvu ya giza, kuchoma moto maroho ya yule muovu, kupeleka mashambulizi yasiyokoma dhidi ya ufalme wa kichawi, mapepo, majini na mashetani. Imani. Imani ni uwezo ambao unamfanya kipofu ambaye mishipa kabisa ya ufahamu imekufa hawezi kuona tena. Imani ni nguvu inaweza kutoa jini, nguvu za uchawi ndani nafsi ya mtu. Imani ni uwezo unaweza kufukuza mizimu ndani ya koo, kabila au mtaa. Imani ni uwezo ambao unaweza kutakasa biashara ya mtu ambaye imevamiwa na jini latifu, jini la mikosi. Jini la wanasema yani kinyesi cha binadamu. Mtu akiona biashara yako anaona kinyaa kama anaona kinyesi, jini latifu. Lakini imani hii ya silaha ya imani ukiwa nayo inafagia huo uchafu kwenye biashara, fagia huo uchafu kwenye taaluma. Unakwenda mahali kuomba kazi, ukifika tu ofisini yani unanuka, watu hawakaribishi kwa moyo wote. Nini? Jini la hatifu, jini la hatifu. Wale wanaojua nguvu za majini wanajua jini hili ninalosema hapa, la hatifu. Lakini nguvu ya imani inaharibu hizo falme, hizo mamlaka. Unakuwa na ndoto mbaya, jini ruyati, ndoto ya manyoka yanayotisha. Imani ni silaha ya kugaragaza tawala za giza, tawala za kishetani. Ndio, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi kwa hivyo ndivyo niwatakie alasiri njema. Tukipata wakati mwingine nitarejea hapa kuendelea kutoa siri za ufalme wa Mungu na siri za kushinda changamoto mbalimbali katika maisha, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye Bwana Mwokozi wetu. Asante kunisikiliza. Mungu akubariki. Amen.
Amba Yahweh, Amba Yahweh, Amba Yahweh.